Na mtazamaji wa kamera ya mwandishi, kama ambavyo tulikujuza awali kwamba tutakuwa katika sehemu hii ya kumwaga mwili wa marehemu. Kwa kweli watu wamesheheni ni wengi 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 mno. Baadhi ya wasanii na baadhi ya watu wengine wako wengi mno mahali hapa, kama jinsi ambavyo unaona umati wa watu wengi, wa mama na wakaka na wadada pamoja na vijana wengi ambao wamefika mahali hapa kwa ajili ya kumwaga aliyekuwa mwigizaji na mchekeshaji wa Bongo Movie marehemu Mzee Majuto. Na kiukweli ni msiba ambao umewagusa watu wengi, hasa wasanii wa mkoani Tanga pamoja na Tanzania kwa ujumla. Baadhi ya wasanii wao wameshindwa kuzungumza chochote kutokana na kuguswa na msiba huu, lakini nikusihi endelea kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho na mpaka tutakapoendelea kuendeleza na hichi ambacho kinaendelea mahali hapa. Kwa sasa mwili unaagwa katika maeneo haya na vitu vingine vitaendelea. Tukitoka hapa tutaelekea katika mazishi na tutajaribu kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao wamefika sehemu hii, ikiwa baadhi yao wamekataa kuzungumza kutokana na uchungu au yale maumivu ambayo anasikia, lakini endelea kusubscribe na kuzungumza pamoja nasi, tutakujuza kwa yale yanayoendelea. Mimi ni Philemon, endelea kuwa pamoja nasi. Asante na kwaheri kwa sasa. Na mtazamaji wa kamera ya mwandishi, kama nilivyokujuza pale awali kwamba baadhi ya wasanii wao wamefika mahali hapa na wengi wao tayari wameshatangulia, lakini pia tuko na mmoja wapo hapa. Habari ya uzima wako?
Nashukuru.
Kwanza poleni sana kwa msiba huu.
Asante, ni wetu sote, ni msiba wa Tanzania.
Kwa kweli tumeona umati ni wa watu wengi sana sana. Baada ya kusikia taarifa hizi za msiba, ni kwa namna gani uliupokea wewe ukiwa kama mmoja wa wasanii na ukiwa ni rafiki yake mmoja wao?
Msiba huu ni mkubwa na umepokelewa kwa masikitiko makubwa na Watanzania wote, sio mimi tu. Ingawa kila mmoja unamgusa kwa maumivu ya kiwango chake, lakini kusema ukweli ni msiba mkubwa katika nchi yetu, lakini pia ni msiba mkubwa katika tasnia yetu, kwa sababu Majuto amekuwa akifanya kazi zenye mwonekano na zenye mashiko na zinazopendwa sana na Watanzania tangu kuanzia kwenye sanaa yake ya jukwaa mpaka sanaa ya runinga. Tutakumbuka hata historia mmesikia pale ikisema kwamba ameanza miaka mingi. Ni kweli ameanza miaka mingi tangu mwaka 58, sio kidogo, mpaka leo ameweza kudumu na level yake ya juu ile ile, hakushuka, hakutetereka, mpaka hata katika kipindi hiki cha mwisho amekuwa akifanya kazi, lakini katika maumivu makali ya mwili, lakini amekuwa akijitahidi hivyo hivyo. Na wakati mwingine unajua umri ukishafika mahala kuna vitu havikai sawa kwenye mwili. Kwa hiyo pamoja na maradhi yake na umri vilichangia sana vingeweza kuchangia sana kumfanya akaperform kwa kiwango cha chini, lakini haikutokea. Aliendelea kuperform kwa kiwango cha juu, na kwa kweli ni mtu ambaye ameacha funzo kubwa katika tasnia yetu. Ameacha funzo ambalo vijana watajifunza kwa miaka mingi. Ameacha funzo kwa comedians, ameacha funzo kwa serious, umeona? Watu ambao wanaanza kuingia kwenye tasnia, wanataka kujifunza mbinu za uigizaji, pale wataokota mengi sana. Majuto ni hazina kubwa katika tasnia yetu. Ametuachia mengi ambayo tutajivunia kwa kipindi kirefu cha miaka mingi ijayo.
Nini sasa neno lako kwa familia pamoja na wakazi wa Tanga na Tanzania kwa ujumla?
Familia ya marehemu na mimi naiombea ishikamane, wabaki pamoja kama ambavyo baba yao alikuwa amewaweka pamoja, wasifarakane, washirikiane, wajitume katika kufanya kazi kama ambavyo baba yao alikuwa akifanya kazi. Baba yao alikuwa ni mtu mchapakazi sana, alikuwa hana mchezo kwenye stage na hata kwenye luninga, hizi kazi za luninga, film, hana mchezo, hana masiara kazini. Yeye kazi ni kazi, wakati wa kazi ni wa kazi, masiara masiara. Umeelewa? Kwa hiyo familia ishikamane, lakini kwa watu wa Tanga wamepoteza kitu ambacho ni potential kubwa sana kwao, lakini wasiumie kwa sababu, wasiumie sana kwa sababu Watanzania wanavyo vipaji vingi, na katika mkoa wa Tanga tayari pia tunao wasanii wanaokuja kwa kasi, wanachipukia kwa kasi. Kwa hiyo kikubwa ni wao kuendelea kuwapa moyo, kuwaunga mkono katika kununua kazi zao. Umeelewa vizuri eh? Si kuwashabikia tu na kukaa kimya, hapana. Wawaunge mkono katika kununua kazi zao ili waweze kuinua kipato chao, waweze kuinua uwezo wao wa kufanya kazi, ili baadaye Waje kuwa juu kama mzee wetu Majuto.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Barikiwa sana.